Hakuna mtu ameniambia nimedanganya, ila wananiambia wengine, ungeyasemea ndani, ungeyasemea ndani. Hii rushwa inayoangamiza taifa inatakiwa izungumziwe ndani, isizungumzwe hadharani. Watu wasitusikie tukizungumza kukemea rushwa hadharani. Naambiwa niisemee ndani. Nikiisemea ndani mtaisikia, mtajua kama nimesema. Rushwa ni adui wa haki, tumeimbiwa hivyo miaka yote. Huyu adui wa haki inabidi akemewe na kupigwa vita kila mahali, hasa hasa hadharani, ili wananchi wafahamu. Lakini kumekuwa na kelele nyingi ajabu, kumekuwa na kelele kubwa ajabu. Sasa katika hao waliopiga kelele ni hao wafuatao. Nataka mfahamu tu, alafu mjiulize hivi kuna nini hapa? Mmemuona Kinana, au sio? Kinana, mzee Abdurrahman Kinana kaandaliwa mkutano Dodoma mjini kunishughulikia, au sio? Yamezungumzwa na Nape Nnauye bungeni, na yeye kanishughulikia kweli kweli bungeni. Yamezungumzwa na Amos Makalla. Amos Makalla ni katibu mwenezi wa CCM, unasikia? Zamani alikuwa mkuu wa mkoa wa mahali na mbunge wa Mvomero, na yeye vile vile kanishughulikia kweli kweli. Yamezungumzwa na niliona ajabu kidogo, Halima Mdee, COVID-19, wale wabunge waliohongwa, wale wanawake waliokuwa Chadema, viongozi wa Chadema waliohongwa na kina Ndugai na Magufuli, wakaapishwa uchochoroni, wakafanywa wabunge wasiokuwa na chama. Na yeye amelalamikia hotuba yangu ya Iringa niliyosema tujihadhari na pesa za Abduli na mama yake zitatuchafulia chama. Halima Mdee, mbunge wa Magufuli na Ndugai na CCM, naye amenirushia mawe. Nimerushiwa mawe na watu wengine, marafiki zangu wa Zanzibar, kwa sababu nilizungumza huyu mama Mzanzibari anafukuza wananchi huku kwetu Tanganyika, ananyang'anya watu ardhi, anakabidhi ardhi za watu wa Tanganyika kwa wageni. Maelfu ya watu wanafukuzwa Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Simanjiro, ili kupisha maeneo haya yachukuliwe na Waarabu, watu watengeneze pesa. Jana kuachia leo, vijiji 8 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, wa Kilimanjaro, KIA, vijiji 8 vimebomolewa na serikali kwa magreda. Watu wako wanalala nje, watoto, wazee, kina mama, kina baba. Mnanielewa? Hivi ni jana watu wanaumizwa Ili maeneo yao yanayozunguka KIA na KIA yenyewe ikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu kutoka Oman, inaitwa Omani Airport. Ukizungumza hayo, nimeitwa kila aina ya jina baya. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu, wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia. Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama sio rushwa, niambieni watu wa Mpwapwa ni nini? Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Vincent Mashinji, Dr. Vincent Mashinji, rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya, yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili makamu wenye viti walionyakuliwa kwa rushwa. Aman Walid Kaburu aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na sisi kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20.